Nitaibua vipaji, nitavisukuma. Maisha sio magumu, wewe ndio mgumu.
Okay, karibuni sana wapenzi watazamaji na wajukuu wote wa Babu wa Kitaulo. Leo tuko kwenye show yetu ya Ongea na Kitaulo na Babu wa TikTok. Utakuwa nami Star IK the host pamoja na Babloom Trio Band. Makofi mengi sana kwa bendi ya Babloom Trio Band. Na sasa naomleta kwenu Babu wa Kitaulo na makofi ya zidi ya hayo. Karibu.
Wajukuu, nimewaahidi wimbo naimba, na hapa hapa natoa elimu especially kwa wale ambao wamekuja kuimba, wajukuu zangu, jinsi ya kutumia instruments. Mnaona sound ya babu ilivyo, eh? Na microphone techniques nazitoa kwenye huu wimbo. Pia mwangalie microphone ninavyochezesha mikono, sauti nini, engineer asiniue sauti. Sauti volume ninayo mwenyewe. Thank you. Let's go.
Anajishaua shaua, anaringaringa ukimuona, shepu yake boksi la karata, mshakuna kuwa anajishaua, unene ananengemwa, mzee baba nikagundua ana hasira za
Unanitoa mzuka, ana hasira.
Twenzetu, inatosha. Makofi mengi sana kwa Babu wa Kitaulo. Yes, huyu ni Babu wa Kitaulo, babu ambaye amegoma kuzeeka mjini. Tuko na babu. Ehe, tupe kisa. Kwa nini Babu wa Kitaulo? Ilikuwaje mpaka ukatrend? Umetusumbua wajukuu.
Ni kwa neema za wajukuu zangu. Wao wenyewe ndo wamenipa hilo jina kutokana na mitandao.
Makofi kwa wajukuu. Tujipigie makofi kwanza wajukuu.
Yeah.
Ehe, tuendelee.
Nipo kwenye mitandao miaka mingi tangu 97, lakini nafikiri kuna baadhi ya wajukuu ambao tunataka kuwarekebisha, kuwanyosha, walifikiri kwamba mitandao wazee hawahusiki kuwemo humo ndani.
Kwa nini?
Kwamba tumezeeka eti turudi kwa Mola. Sasa mimi nirudi kwa Mola, kwani nilikwambia nilitoka kwa Mola wangu?
Na hapo kwenye kuwanyosha wajukuu tumezoea kunyooshwa na bakora na mwiko na fimbo. Sasa wewe kwa nini umeamua kutunyoosha kwa hiyo njia ya ucheshi TikTok na Instagram?
Sisi ndo tunaenjoy zaidi hii mitandao ya kijamii kuliko nyinyi vijana. Umeona? Kwa hiyo nimeona niitumie hii fursa niwape elimu kupitia utani, waone kwamba kumbe hapa anahusika kila mtu. Nyinyi tumieni kwa faida ya kujielimisha, kujifaidisha. Sisi tuna starehe. Umeona?
Jamani, haya maneno sio ya kwangu, ni maneno ya babu. Anakuambia wao wazee akiwemo na yeye wanafurahia ama wanaburudika sana mtandao kushinda sisi vijana.
Itumieni kwa faida ya baadaye. Sasa hivi mimi inawaingizia pesa, inawapa connection, inafanya. Sisi tushajenga, tushazaa watoto, tuna kila kitu, tumekaa tunakula pension tu. Yeah.
Taulo kwa nini kinakaa hapa? Kwa nini kisikae hapa? Kwa nini kisikae hapa?
Wajua mtu anapokwenda toilet.
Yes, washroom.
Sasa lazima uwe na taulo kidogo. Sasa wakati nanyoa ndevu hivi, sijui kwa nini chooni kuna kwa kichwa kinafanya kazi zaidi, sijui ni ule ukimya. Kwa hiyo mimi mara nyingi mambo yangu mawazo nayapata nikiwa chooni. Kwa hiyo nikijua na zile feeling huwa najirekodi alafu nahifadhi. And then naangalia kina faida na jamii. I don't post my feelings. Naweka nahifadhi and then I think kwamba je, itasaidia wajukuu zangu, nitawachekesha, itawaelimisha and then ndo na post.
Tuko na Babloom Trio Band, ni burudani, elimu, burudani. Twende break fupi. Kipindi cha leo ni Ongea na Kitaulo au Ongea na Babu wa TikTok. Mzee, mada yetu kama ambavyo mwanzo umeisikia, kuna ugumu wa maisha kwa vijana ama sisi wajukuu zako ndio wagumu kwenye maisha. Nani?
Nick Steven.
Okay, karibu.
Vijana wengi sasa hivi wa kiume haswa haswa wa umri wetu, unakuta tunashindwa kupata wasichana wa umri wetu kwa sababu wengi wao wako na nyinyi wazee. Sisi tunashindwa kuwahudumia, kwa hiyo wanatafuta mtu unakuta labda ambaye tayari ameshaoa. Swala zima masuala ya mkwanja. Kwa hiyo sababu unanisaidiaje hapo mimi kijana kama mimi kunisaidia labda kupata wanawake umri wangu?
Niki anapata ugumu kwenye kupata mwenza wake wa kumwoa, si ndio? Niki, nimekosea?
Sijasema wa kuoa.
Kwa hiyo kuoa hutaki.
Wa kumtumia tu lakini
Umeona? Umeona sasa? Subiri kwanza.
Wewe unataka kunivuruga. Swali nimeshalielewa wewe.
Ukilisherehesha mjukuu uko mbali ningekutandika bakora. Usicheke. Ah, cheka lakini. Hutakiwi kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Tuachie wazee tule raha. Ndio, soma, tengeza maisha. Sisi watu wazima hapa haiwezi gari bovu ikavutwa na gari bovu. Sisi tutavutwa na magari mazima. Na sisi pia tukuwa na nafasi kama wewe, tunatamani hivyo hivyo tukashikwa sikio. Tafuta hela. Hakuna mwanamke utampata haendi saluni wala makeup wala nini. Utasaidiwa kazi. Kijana, tafuta hela, sawa?
Asante babu. Wajukuu tunaambiwa tafute hela. Karibu mjukuu.
Kwa majina naitwa Dizo Conscious.
Nani?
Dizo. Unafikiri ni kwa nini vijana tunashindwa sana kuchangamkia fursa zilizopo hapa?
Itikadi imetutawala wajukuu zangu. Mimi naamini wewe tena sio wa kwanza, wengi sana. Mfano ushaanza kuchezea kompyuta kidogo hivi, unaijua kidogo, labda umetiliwa connection ukaanze kitu, ukifika pale, mi sijui kama nitaweza. Yaani unajikatisha tamaa mwenyewe gitini nje. Bora ukafeli ushaingia ndani ya lile jengo. Umenielewa? Ingia ndani ukafukuzwe, au sio? You lose nothing when you try. Au sivyo? Kwa hiyo huo ndio usia wangu.
Huyo ni babu anakuambia you lose nothing when you try. Vijana, tumesikia wajukuu.
Naitwa Happy. Kama babu alivyosema tu, sisi ni wagumu. Atueleze sisi ni wagumu kivipi? Lakini bado tujamuelewa kamaanisha nini moja kwa moja.
Asante babu. Tumerudi kwako.
Comment zenu ndizo sababisha nianzishe hii mada. Dunia mmeibeba kichwani, hutaki kuibeba dunia, huiwezi. Umeelewa eh?
Tumekuelewa babu. Tunarudi tena kwa sisi wajukuu jamani.
Ukiangalia wazee wengi tulionao hawatupi ile njia ya kusema tuweze kuwafikishia matatizo yetu. Kwa mfano ukiangalia ni kwa sababu ya wenzangu ambao nilipo nao tunashauriana na nini na sisi tunazidi kusonga mbele.
Naona swali refu kama story mpaka nimeshindwa sijui ni kujibu nini.
Mimi hapa, mimi babu, taratibu, relax. Relax babu. Umeona? Kwa hiyo naamini kwamba ni kwa Halima kwa Halima, John kwa John pia inawezekana. Babu, tuambie.
Yeah, don't get me wrong. Sijasema kwamba Halima kwa Halima haiwezekani. Ndio maana nikasema hata kwenye mitandao ya kijamii 98% walikuwa ni wajukuu bora, lakini 2% ndio ambao kidogo wamepotoka, umeelewa? Kwa hiyo mimi na nyinyi wajukuu ambao mko tayari kuiongoza jamii, hatutaki hata kijana mmoja apotee. That's a big up. Mimi nafurahia hiyo sana. Kama kuna jambo limejitokeza kuiokoa hii jamii, na nitafurahi wajukuu zangu ambao wameongoka waungane na babu ili twende mbele na muwatoe taka za masikio wazee wenzangu, wasibaki babu Kitaulo tu, waje na wengine, maana sitatosha mi kuelimisha dunia nzima.
Yes.
Nimeletwa kwa sababu nitumieni. Hii short break na wewe simama. Njoo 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 njoo.
Unajua kuimba.
Unaimba na live band yangu ya babu. Twende. All right.
Zule zonyembezi mtabwetu, zule zonyembezi mtabwetu, zule zonyembezi mtabwetu, nangosisa. Loliwe, loliwe, eh, wetu tula, loliwe wahi, jujula, loliwe wahi, jujula.
Usijisahau bwana, njoo kwenye kazi yako huko inatosha. Ah, unapenda sifa wewe.